Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii video ambayo by the way niweza kukuletea kama zimepita kama siku tatu hivi. Naweza kukuletea hii video ambayo Jux, PRISCILLA, Zuchu, Diamond Platnumz, kina Shamira Kimkyando na watu wengine walikuwa kwenye private jet hapa, wanatoka Mbeya wanakuja Dar es Salaam. Hii video aliposti Zuchu, lakini pia akaiposti na PRISCILLA. Kila mmoja alikuwa na video yake by the way. So akawa ameposti kwenye akaunti zao za Snapchat huko, na mimi nikaweza kuchukua na nikakuletea hizo video. Sasa hapa watu bwana wamekuja na kuchukua hiyo video, alafu nakuja na kusema kwamba PRISCILLA, Zuchu, Diamond, Juma Jux kwenye ndege pamoja wakirudi Dar es Salaam. Sijui kwa nini ila nahisi Zuchu anatamani angelikuwa mlaini kama PRISCILLA. Yakaja akasema kwamba mbona mke wa Didi anainama inama sana. Mke wa Didi ndo nani tena jamani? Yakaja akacheka. Yakasema kwamba Zuchu is too fine and natural. Ngozi nzuri, pesa pia ipo. Tuseme tu kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa ngozi ipi aisee. Na kuna siku alihojiwa akavaa nguo fupi, ngozi haikuwa nzuri kabisa. Ngozi ikawa ndo gumzo. Kwa sababu kwamba yani mtu wakimuona tu kwenye picha wanajua uhalisia yuko hivyo hivyo. Kumbe kitu ambacho sicho. Sasa kwamba kabisa wanasahau kama zile ni filter tu, hata hawapo hivyo. Kwa sababu kwamba Zuchu sio is so natural and beautiful. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba we nawe unadhani ni kama hiyo yako ya mamba. Akasema pia kwamba pita kushoto. Anasema kwamba bata wa hedi wewe, ngozi nzuri hana, unalo lingine. Akasema pia kwamba huyo ni PRISCILLA hapo, Zuchu sura yake hajajisnap. Kwa sababu kwamba vile una haya bwana, kwamba vile unafanya vitu vyako haramu, unadhani kila mtu ni haramu. Kwa sababu kwamba we koma kama ulivokoma ziwa la mama yako, mtoto wa mwana haramu atakosaje kujua mwana haramu mwenzie? Anasema kwamba wewe tena acha kukurupuka kwa komenti za watu. Okay. Sasa kwamba huwezi kumsifia Zuchu maana bwana yao yupo na Zuchu. Kwamba hawezi kumsifia Zuchu maana bwana yao yupo na Zuchu na wao hawajawahi kukubali matokeo. Wanamtaka hadi kesho na leo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zuchu simfahamu mpaka ajisnap jamani. Hapa by the way wameanza kubishana. Kuna watu ambao wanasema kwamba kuna timu fulani hapa nadhani sijui ni timu Zari kwamba wanamtakaga Diamond Platnumz kwa udi na uvumba, lakini ndo hivyo Zuchu kakaba kila kona. Kwa sababu kwamba tangu skendo ya Didi kaka yetu kakonda sana. Kwa sababu kwamba kwani Diamond huwa ni mnene toka lini? Kwa sababu kwamba ila wewe umejua kunichekesha. Kakonda kipindi ameenda kumsnitch. Kwamba ila wewe umejua kunichekesha. Hakukonda kipindi wameenda kumsnitch kwa mheshimiwa, akaunti zake zote zika free kwamba akaunti zake zote zikapigwa pini. Leo kitu ambacho wewe ndo unatulaghai nacho hapa, hata haukuwepo kwenye pati ya Didi, kwamba hata hakuwepo kwenye hiyo pati ya Didi aje akonde. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini wanamuoneaga huruma, namuoneaga huruma Zuchu. Kwa sababu kwamba wewe uko wewe ndo Khadija Kopa. Kwa sababu kwamba sio unamuonea huruma Zuchu, sema unatamani wewe ndo ungelikuwa hapo mbele ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba onea huruma maisha yako aisee, huyo ni tajiri, acha kumuonea huruma. Kwa sababu kwamba mwambie huyo, badala ajionee huruma yeye anamuonea huruma Zuchu. Kwa sababu kwamba jionee huruma wewe my dear. Unamuonea huruma mtu ambaye akaunti yake inasoma bilioni. Unachekesha wewe. Zuchu level zingine kabisa.
Huyu akaja akasema kwamba eti Diamond kajiseti vizuri nywele du nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa naitafuta hii comment, kumbe nawe umeona eh. Huyu akaja akasema pia kwamba umeona kwa sababu kwamba Zambi Diamond mbona anamuonea kwamba Zambi Mondi mbona anamuonea huruma jamani. Na huyu akaja akasema tamaa mbaya wewe, kwa sababu kwamba unamuonea huruma wewe, kwani ni mama yake. Sasa kwamba ila Priscilla anafanana kwa mbali na dada yetu Shamsa Ford wa Bongo Movie. So huyu hapa anamuona yeah. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, hapana, nasema angelikuwa mlaini kama Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zuchu ni mgumu jamani. Kwa sababu kwamba mbona kama Diamond Platnumz anamsnap wife wetu Priscilla. Anasema he, hatutaki jamani. So hii kitu pia watu wengi waliweza kuizungumzia mara ya kwanza kabisa na kuletea hii video. Watu wakasema eti Diamond Platnumz ni kama vile alikuwa anamsnap Priscilla kwa wizi wizi. Baadaye akakee chini aanze kumchunguza kama anamfaa amuibie jokes. Ila waja. Huyu akaja akasema kwamba mbona unajihami mapema kwa sababu kwamba mijitu yenye tamaa yani vita Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema acheni kufitinisha jamani. Kwa sababu kwamba acheni kuchonganisha. Kwa sababu kwamba Mondi akitangaza Huyu akaja akasema pia kwamba kumeanza kuchangamka. Huyu akasema pia kwamba I lost it at P Diddy's part. Kwa sababu kwamba Jux anaibiwa sio muda. Huyu akaja akasema pia kwamba kamekomaa mwa utafikiri akana hela kazuchu. Kwa sababu kwamba mimi namuongelea wangu. Anasema kwamba sina muda wa kuongelea mwanamke wa mwingine.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.